Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Issa Mahfoudh Haji, amesema elimu ya usimamizi na udhibiti taka inahitajika kutolewa kwa wananchi ili kuwawezesha kuimarisha mazingira ya usafi wa miji. Akifungua mafunzo ya usimamizi wa taka ngumu kwa watendaji wa mabaraza ya manispaa, mabaraza ya miji na halmashauri ofisini kwake Vuga, amesema ni jambo la aibu kuona taka zinazagaa mitaani na kuhatarisha usalama wa afya za wananchi. Ameshauri kwa wataalamu wa manispaa kubuni njia mbadala na kuwaelimisha wananchi juu ya kuzitumia taka kuwa mbolea kwa ajili ya matumizi ya kuimarisha kilimo.
Tukishapata taaluma hii, sisi tutawapa taaluma wenzetu huko wananchi wa chini, nao tuna uhakika wakisha kuelimika haya masuala yatapotea. Hivi sasa ni jambo la aibu sana, inaonekana taka ama huu uchafu ni part and parcel ya maisha yetu, wakati sio ukweli.
Naye mkurugenzi uratibu tawala za mikoa na serikali za mitaa Zainab Khamis Kibwana amependekeza kuwepo mikakati itakayoimarisha usafi wa miji ili kuwaondoshea kero wananchi.
Lakini na vile vile mitaani tutaondosha kero la wananchi na tutaimarisha mazingira ya afya yalikuwa ya usafi na afya kwa jamii kwa ujumla. Tufanye forum na watendaji wetu wa kitengo cha huduma za jamii inayosimamia masuala ya taka specific, na hisi pia nao watatusaidia kufikisha taaluma kwa wananchi pale wanapoenda kutoa huduma zetu, kuwafikishia wananchi kwa ukaribu zaidi.
Mkufunzi wa usimamizi wa taka ngumu Jaku Abdalla Jaku ameelezea mpango jumuishi wa usimamizi wa taka ngumu ambao utasaidia kupunguza uzalishaji taka usio na lazima na kumwezesha kila mmoja aweze kujitathmini kiwango cha taka anachokizalisha.
Namna gani kwamba hizo taka ambazo tunaishi nazo mitaani zinaweza zikaleta athari katika mazingira yetu ya kawaida, lakini kwenye mazingira, kwenye kiuchumi, kwenye na mambo mengine yote ambayo tunategemea katika mifumo yetu ya maisha.